Peter Ngeche Mwaura. Na leo nataka kuongea kuhusu mlima. Kufikia saa hizi vita ambayo iko ni ya kati ya Gachagua na Maina Njenga, na hii vita si ndogo, maana hao wote watu wawili wana watu ambao wako tayari kupigana. Maana yake ni rika hii ndogo, miaka 18 hadi 30. Na ikiwa ni miaka 30 na hiyo 18, hiyo range ni nzuri sana kwa sababu ni watu ambao wana nguvu. Lakini mimi namlaumu Gachagua sana ikiwa Mt Kenya watu watapigana. Kwa nini namlaumu Gachagua? Umekuwa kwenye serikali miaka miwili, lakini hakuna kitu chochote Mt Kenya inaweza jivunia. Saa hizi umekuja unataka tukupe support kama watu wa Mt Kenya ili upigane na Ruto. Naye Ruto ana strategy zake including za Maina Njenga. Ruto hajai kuwa na ubaya wowote na Maina Njenga, na nataka wenye wanajua historia na wenye wana analyze siasa waangalie. Ruto hajai kuwa na shida na Maina Njenga. Mtu ambaye amekuwa na shida na Maina Njenga ni mtu ambaye tunaita Gachagua. Na hii ilitokea baada ya Gachagua kuwa deputy. Aliweza kujifanya mtu ambaye ni mzuri, aliweza kujifanya mtu wa kufurahisha Ruto kwa kuwapiga watu wote ambao walikuwa na uwezo wa kuchepuka katika siasa za Mt Kenya. Mtu wa kwanza ambaye alihakikisha atanyamaza ilikuwa ni Uhuru Kenyatta, na tunajua vile alifanya. Wa pili ilikuwa ni Maina Njenga, kuhakikisha makesi ya Maina Njenga yapo. Sasa imekuwa vice versa. Sasa Maina Njenga ameruka pande ile akitafuta support ya huyo huyo Ruto ili aweze kupiga Gachagua. Naye Gachagua ameenda kwa Mt Kenya anatafuta sympathy ili waweze kupiga Maina Njenga. Kama uko kwa Gachagua, mimi naweza kuuliza hivi, unaweza tuuzia Gachagua utuambie Gachagua ndio mtu wa maana, tumfuate kwa sababu ya hiki na hiki na hiki? Ni sawa? Kama kuna watu wa Mt Kenya wanaweza tueleza ya kwamba Gachagua akituongoza atatupeleka hapa, step ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na ukumbuke saizi huko nje, na wakati alikuwa kwa serikali hatukuona mafanikio. Vyeo vyote vya serikali vilichukuliwa akiwa hapo. Kazi nyingi, alishindwa kubageni kazi mitaani, alishindwa kubageni uchumi wa Mkikuyu. Hayo yote hakuweza. Ushuru umeenda juu, KRA ndio hao, na wakati ule alikuwa pale, na anajua ya kwamba uchumi wa Kenya asilimia kubwa umeshikiliwa na Mkikuyu na mtu wa Mt Kenya. Hivi saizi atatusaidia? Mtu ambaye ameonekana ana mwelekezo ama maelekezo mazuri ya uchumi wa mtu wa Mt Kenya ni Uhuru Kenyatta. Na amefanyaje? Nataka kuwakumbusha Wakenya na wale ambao wana masomo kidogo ya kutafsiri maneno. Ni vigumu sana kuleta mabadiliko eneo lolote ukiwa nje. Maana yake iwapo ungependa kuleta changes hata kwa serikali, lazima uwe stakeholder ama uwe ndani. Na wakati Uhuru alijua hayo, amebargain kwa Ruto katika uchumi wa mtu wa Mt Kenya, akaweza kuleta mmoja ama wawili au watatu na kushika zile nyadhifa ambazo ni muhimu sana na mtu wa Mt Kenya. Kwa mfano, kuchukua mtu kama Lee Kinyanjui, viwanda ni kitu muhimu sana kwa mtu wa Mt Kenya. Kuchukua mtu kama Mutahi Kagwe ambaye amefanya kazi na Mwai Kibaki, akafanya na Uhuru Kenyatta, ni muelewa mno, na saa hizi yuko katika kilimo, na kilimo ndio hicho kahawa yetu, majani chai, Na hapa Rift Valley Pyrethrum, na tunaangalia atafanya maajabu. Ukiangalia upande wa ICT tumepewa Kabogo. Kabogo ni no nonsense, na anajua vijana wetu wamesoma na wanataka nini. Hivyo ndivyo mtu hucheza vizuri anapokumbuka watu wake, kwa sababu saa hizi Ruto akienda kuongea atakuta Mutahi Kagwe pale kwa cabinet, atamkuta Lee Kinyanjui, atakuta Kabogo, na wana uwezo wa kubageni vizuri, wakijua ya kwamba huu ni wakati wa kufanya kazi nzuri kwa Mount Kenya, maana wangependa kuwa pale na wangependa kuendelea na siasa zao vizuri. Nyinyi watu wa Mount Kenya, saizi hatuna mtu ambaye ameiva kuwa president, lakini tuna Maina Wanjigi, tuna Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi ameiva vizuri, anaendelea vizuri na ukakamavu, ana nguvu za kiera na ataenda mbali. Ila na yeye Jimmy ningemuomba asipiganie presidency, asogasogee pale, aive kidogo, miaka 5 tumpe wadhifa mzuri kwa kuonyesha Kenya mzima, kwa sababu saa hizi sijaona Kenya mzima ikimkubali. Lakini iwapo Uhuru Kenyatta anaweza sema yeye ametosha ama Raila, nafikiri atapita. Suluhisho ni mara mbili. Kitu cha kwanza, Gachagua, ebu rudi nyumbani, cheza mchezo kama Uhuru Kenyatta. Cheza mchezo kama hao ma-CS unaona wamerudi kwa serikali, wote walicheza mchezo wa Uhuru Kenyatta. Mutahi Kagwe alirudi nyumbani, Kabogo akarudi, Lee Kinyanjui akarudi, saa hizi wameangukia. Nafikiri hivyo ndivyo siasa za Kenya zilivyo. Saa hizi kila mtu anatafuta uhuru. Ebu Gachagua, cheza hiyo mchezo, rudi nyumbani, tulia, uone tukianza kukutafuta. Na wewe jenga suluhisho. Wakikuyu wanasema mure anerie niwe muru, yani anayejilipisha kisasi ndio mbaya. Achana na Gachagua, achana na ye kabisa, kwa sababu hata wewe hujui kesho Gachagua atakuwa nani. Usifikiri na yeye Gachagua ameisha. Watu wa Maina Njenga, achana na vita, na suluhisho iko mikononi mwa Kindiki, na hii kitu itawastua sana, kwa sababu kufikia saa hizi Kindiki ndio mtu ambaye yuko na ngazi ya juu Mount Kenya, na akiweza kuwaita wote wawili na wamsikilize, basi kunaweza kuwa na amani kiasi. Suluhisho ni hilo. Gachagua tulia, na Maina Wanjigi na Maina Njenga, acha vita. Asanteni.